Kidato cha kwanza mwaka 2020 tukiwa wanafunzi 234, tukiwa wasichana 128 na wavulana 106. Miongoni mwetu baadhi ya wanafunzi hawakuweza kuifikia siku ya leo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo uhamisho 4, utoro 72, kurudia kidato cha pili 15 na mimba 4. Ukosefu wa hostel, hali inayopelekea wanafunzi kuwa na ufaulu mbaya, utoro uliokithiri na mimba za utotoni. Upungufu wa nyumba za walimu, hali inayopelekea walimu kuishi mbali na shule. Ukosefu wa ukumbi maalum kwa ajili ya shughuli mbalimbali za shule. Ukosefu wa jengo la utawala, hali inayopelekea walimu kutumia madarasa kama ofisi. Ukosefu wa chumba maalum kwa ajili ya kujistiri wanafunzi wa kike. Upungufu wa maabara za kisasa kwa ajili ya kusoma kwa vitendo. Upungufu wa matundu ya vyoo vya wanafunzi na vyoo duni au visivyo na ubora vya wafanyakazi wa shule hii. Upungufu wa walimu wa baadhi ya masomo kama Kiingereza, biolojia na kemia.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Donald Kilundo, ni mkuu wa shule ya sekondari Muhwana. Changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo kwenye shule yetu ni kwamba kwanza shule ni ya day. Kwa hiyo watoto wanaosoma hapa wengine wanatoka vijiji vya mbali sana. Mfano wako wanaotoka Ndiwili, wanaotoka Ngenza, wanaotoka Msuluti, wote wanakuja hapa. Na kwa sababu wengine hawawezi kuja na kurudi, maana yake wanalazimika kupanga mitaani. Na kutokana na maisha kuwa ya hali ya juu, wakati fulani magharama za kulipa pango, basi unakuta wanapanga kwenye nyumba ambazo ziko katika hali ya chini sana, ambazo hata umeme haupo. Kwa hiyo usomaji wao unakuwa ni shida sana. Kwa hiyo jambo ambalo linaweza likatusaidia kwa shule yetu ni tukipata hostel kwa watoto wote wa kike na wa kiume, inaweza ikasaidia sana kupunguza utoro na hata mdondoko wa wanafunzi. Mfano, ukiangalia hawa watoto walipoanza kidato cha kwanza mwaka 2020 walikuwa 200 na kitu, lakini leo wanamaliza wako 134. Kwa hiyo unakuta kwamba mdondoko huo ni mkubwa sana kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Waliopata mimba wako 4, na hao inatokana na vishawishi wanavyovipata mitaani, kwa sababu wakipanga kule manake wanaweza kukutana na watu wakawashawishi, wakawapa vihela. Kwa hiyo wakafika mahali ukakuta wanadanganyika na kujiingiza kwenye mahusiano na hatimaye kupata mimba. Kwa hiyo tuna watoto 4 wa kidato cha 4 walioanguka kutokana na mimba. Photocopy machine, kwa kweli shule ni taaluma na taaluma lazima iwe na maandalizi, kwa maana kwamba mwe na kompyuta mnapoweza kuchapa mitihani, mwe na photocopy machine ambapo mnaweza mkaburuza ile mitihani kwa ajili ya kufanya wanafunzi. Na mitihani kadri linavyokuwa ni mingi, ina maana inampa ile umahiri mtoto wa kuweza kujibu maswali mbalimbali. Kwa hiyo ilituathiri sana, kwa sababu tunayo photocopy ambayo tulikuwa tunaitumia inaharibika mara kwa mara na imekuwa ikitugharimu hela nyingi kutengeneza. Kwa hiyo tunafikiri kwa hii photocopy machine ambayo mgeni wetu rasmi wa leo ametupatia itasaidia sana kuondoa hilo changamoto. Ina maana mitihani itaandaliwa kwa wakati na yenye kiwango, na hivyo itatufanya angalau kuinua ufaulu wa shule.
Kwa jina ninaitwa Sosten Mbedule, ni wakili wa kujitegemea, lakini ofisi zangu zipo Dar es Salaam. Ni mwenyeji wa hapa kata ya Magulilwa, kwa maana kwamba ilikuwa kata mama, lakini sasa hivi naitwa kata ya Luhota pale ambapo nilisoma primary, Ikuvilo Primary. Mimi ni zao la shule ya kata ambayo ni shule ya Isimila Secondary School, na nimetokea katika mazingira haya kama ambavyo waandishi wa habari mnayaona. Nachoweza kusema kwamba Tanzania itajengwa na sisi, kata hii itajengwa na sisi, kwa maana kwamba tusitegemee mtu yoyote kutoka nje kuja kutusaidia. Kwa sisi wadau ambao tunapata chochote hasa kwenye elimu, tunajua serikali jinsi ambavyo inahangaika, lakini hata sisi katika nafsi zetu tuweze kutoa chochote ambacho tupo nacho. Pamekuwa na kilio cha muda mrefu. Tunajua serikali inafanya kazi vizuri, inajitolea, inafanya kwenye miundombinu, lakini hapa pamekuwa na kilio cha kompyuta, kumekuwa na kilio cha photocopy. Kwa vile mimi naamini kwamba Elimu ndio msingi wa maendeleo yoyote. Nikasema ngoja nianze kutoa hiki kidogo nilicho nacho. Hivyo basi nawaomba wengine ambao watakuwa na moyo kama wa kwangu waweze kusaidia shule yetu hii. Hapa nimetoa kama ambavyo nimesema, nimetoa kompyuta na photocopy machine ya kisasa kabisa. Lakini shule ya hapo jirani Nyenza Primary School na penyewe nimeweza kutoa kompyuta laptop na yenyewe ni ya kisasa kabisa. Sasa hivi hapa naondoka naenda sasa kukabidhi mashine kama hii yenye thamani hii zaidi ya milioni 6 pale shule ya msingi Ikuvilo, ambapo ndipo chimbuko langu, ndipo nilipoanza darasa la kwanza hadi la saba. Kwa kweli niseme kwamba moja kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazokuwa anazifanya. Serikali imefanya jitihada kubwa sana, lazima tuipongeze. Tunasema anaupiga mwingi, na ni kweli anaupiga mwingi kwenye sekta ya elimu. Hivyo baada ya kuona hivyo, na sisi ndani ya mioyo yetu tunasema kwamba lazima tuunge juhudi za mama.
Tulikuwa nanyi kwa pamoja katika kuiendeleza shule yetu. Hivi leo ndugu taondoka, hatuna budi kusema kwaherini.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.